Niachie, niachie, niachie Mungu, mama. Nisaidie Mungu, shindwe, ushinde, ushinde, ushinde.
Nakupelekea moto paka useme. Na bado.
Odi. Andunje.
Karibu. Kulikoni Nijo? Mbone kama una muhaho hivi?
Andunje. Yaani huwezi amini. Yale mauzauza bado yananizonga. Napitia kipindi kigumu sana katika maisha yangu bwana Andunje. Na ujio wangu hapa huku nimekutana na mambo mazito sana. Nimekuja kwa lengo moja. Naomba nipate walau wiki moja nipumzike hapa nyumbani kwako. Inawezekana akili yangu ikakaa sawa na hata nikaweza kufanya mambo yangu mengine. Mambo yangu hayaendi sasa hivi kabisa bwana Andunje. Hayaendi.
Kukaa hapa kwangu itakuwa ngumu sana. Hata mimi nilikuwa nakwenda huko huko kwako. Kuna rafiki yangu amenielekeza kwa kuna mtaalamu. Kwa hiyo twende tukapate huo msaada.
Mtaalamu? Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie vizuri bwana Andunje. Mimi kichwa changu sasa hivi nahisi kama kuchanganyikiwa. Lakini nikisikia neno la faraja kwamba kuna mtaalamu yuko sehemu, bwana mimi niko radhi muda wowote ule kwenda kwa mtaalamu. Ili mradi tu unihakikishie matatizo yangu yatakwisha nikifika kwa huyo mtaalamu. Hata sasa hivi tunaweza kwenda.
Twende, ila nisubiri kwanza nijiandae.
Ehe, bora tumekutana. Oya, nachokihitaji mimi ni pesa yangu. Haiwezekani kila siku nikija nyumbani kwako sikukuti. Chenga zimekuwa hivi. Nachokihitaji, zama mfukoni unipatie pesa yangu.
Bwana Kevi, kwa nini unakuwa mkali sana? Haya masuala ya kuelekezana tu. Ukali wa nini sasa?
Sitaki maelezo. Zama mfukoni unipatie pesa yangu.
Sawa, pesa yako nitakupa. Nifuate.
Twende.
Mzee Kiguru. Mzee Kiguru. Mzee Kiguru. Wewe mzee wangu.
Oya, nachokihitaji mimi ni pesa yangu. Huyo mzee awepo asiwepo, mimi hilo alinihusu. Nachokihitaji ni pesa yangu.
Bwana Kevi, usiwe mkali, mimi pesa nitakupatia. Na mwenye pesa ndo huyu mzee. Na inaonekana atakuwa ameenda shamba. Sasa naomba nisubiri hapa nimfuate nikamwangalie shambani kwake.
Fanya haraka. Watu sijui mpoje. Kwenye kukopa mpo wapole, kwenye kulipa mpaka tuzozane.
We dada, legeze kamba ili niweze kukupanga.
Afande mi ndo maana ninaimba yote sababu ya misukule. Mchumba legeze kamba ili niweze kukupanga. Legeze kamba ili niweze kukupanga. Afande mi ndo maana ninaimba yote sababu ya
Kiguru wa Kiguru. Ah, nilijua tu utakuwa shamba. Naona unapambania kulijenga taifa.
Napambana kulijenga taifa, maana bila sisi wakulima wasomi wangesipokuwepo.
Sawa kabisa. Lakini hata sisi wakulima bila wasomi, yani kama yani hapo tunategemeana wote. Lakini sijaijia hayo. Yule mtu ambaye umenituma nimtafute nishafanikisha. Yupo nyumbani nimemwacha.
Fantastic mission, kazi nzuri. James, umefanya kazi nzuri sana. Itabidi nikupandishe cheo, kacheo kidogo. Lakini sasa ninachokiona hapa haiwezekani. Mi mzee Kiguru wa Kiguru, nahangaika kulimalima, alafu kuna tu vijana mtaani tunazurura zurura tu, haiwezekani. Kwa hiyo cha msingi twende tukamwandae ili aje amalizie na hii kazi hapa.
Sawa. Lakini mzee wangu, siwezi kupata vimahindi viwili vitatu hivi nikachome.
We kokolo chini, unavyoangalia hapa kuna mwindi mbichi, si mahindi yote makavu haya. Twende huko ili huyo aje amalizie malizie kazi hapa.
Mzee wangu, twende.
Pita vizuri, usikanyage zangu.
Ameenda wapi huyu? Kevin! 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 Kevin!
We, ina maana umenifanya mimi mtani wako, si ndio? Umejisaulisha kabisa kwamba mimi ni mkuu wako. Unapiga piga mikelele mwa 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 kama fisi kakosa chakula. Haya, huyo mtu yuko wapi?
Mkuu, mimi nilikuja naye kabisa mpaka hapa. Nikamwambia kaa hapo nisubiri, nikamwangalia shambani. Yaani mimi sikutani, haki yangu mimi nilikuja naye mpaka hapa nikamwacha. Lakini sasa hivi sijui ameenda wapi.
Nisikilize kwa makini. Nenda kamtafute huyo mtu na umlete hapa mara moja, na kama usipomleta na kugeuza wewe unakuwa msukule. Haya, toka